بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا أبا عبد الله غريب يا مظلوم كربلاء، يا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم والله فوزا عظيما. Ndugu zangu, mashekhe zangu, wazee wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye na kizazi chake kitaharifu, tungali tukiendelea na majalisi hizi za kukumbuka shahada ya al-Imam Abu Abdullah al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Katika majlisi yetu ya jana tulizungumza juu ya baraka ya thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tukasema mojawapo katika baraka za thaura hii ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ni kwamba ilisahihisha mafhum zilizopotolewa na Banu Umayya. Kupitia thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, Waislamu wakafahamu usahihi wa mafhumu zile. Kwa mfano, mafuhumu ya qadha na qadar. Kwa thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam alisahihisha mtazamo potofu uliopandikizwa na Banu Umayya kwamba qadha na qadar maana yake ni majaaliwa, iwe ni kheri iwe ni shari. Na tukasema vile vile kwamba kwa nini Banu Umayya hawakutosheka na kutawala, bali walijaribu na kupotosha mafahimu za kidini, kubadilisha dhana za kidini, kuleta Uislamu badala ya Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Tukasema ni kwa sababu ukhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mansab ya kidini, ni nafasi ya kidini. Anayekaa katika kiti cha ukhalifa anawakilisha Uislamu, anawakilisha Qur'ani na anamuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na kwa kuwa mienendo yao Bani Umayya ilikuwa iko kinyume na Uislamu, kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna, wakataka kubadilisha Uislamu ili Uislamu uendane na matendo yao, sio wao wafuate Uislamu. Wakataka kutengeneza Uislamu ambao hautagongana na matendo yao, yaani Uislamu mpya, sio Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Tukasema miongoni mwa fikra walizozipandikiza katika vichwa na akili za Waislamu ni kwamba ukhalifa wao watoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyemfanya Muawiya awe ni khalifa. Mungu ndiye aliyempandikiza Yazid ibn Muawiya awe ni khalifa.
Mungu ndiye aliyewaweka madikteta wote wa Banu Umayya waliotawala kwa zaidi ya miaka 80. Wote hawa waliwekwa na Mungu. Kwa hiyo nyinyi hamna ruksa ya kuwapinga. Hii ni dhana ambayo Banu Umayya kupitia kwa Muawiya na Yazid na wengineo walijaribu kuipandikiza kwamba wao wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Muislamu haruhusiwi kuwaondoa. Tukasema, je, dhana hii ni kweli yaafikiana na Uislamu, yaafikiana na Qur'ani au haiafikiani? Tukasema hayo tutayazungumza leo insha Allah. Taban, katika majaribio yao ya kupotosha Uislamu wanatumia aya za Qur'ani, wanatumia aya za Qur'ani kuzibebesha mafuhumu zao, kuzibebesha matakwa yao, aya ziafikiane na matakwa yao. Yani wanapotosha maana ya Qur'ani, wanapotosha maana yaliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya wanazozitumia kuonyesha kwamba ufalme wao watoka kwa Mungu, na mpaka sasa zatumiwa na watawala haswa katika nchi za Kiarabu, nchi za Waislamu, kwamba wafalme wamewekwa na Mungu. Wanatumia aya ya 26 katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye malikul mulki, ndiye mwenye kumiliki ufalme wote wa mbingu na ardhi. Tu'til mulka man tasha'u, aambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sema, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, ewe Mola wangu wa haki, malikal mulk, mwenye kumiliki ufalme wa mbingu na ardhi. Tu'til mulka man tasha'u, unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha'u, na unaondoa utawala ufalme kwa unayemtaka. Unayemtaka wampa ufalme na usiyemtaka wamuondosha kwenye ufalme. Watu'izu man tasha'u, na unamtukuza unayemtaka. Watudhillu man tasha'u, na unamtweza unayemtaka. Biyadika alkhair, khairi zote zatokana na wewe. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni muweza juu ya kila kitu. Wanasema kwamba aya hii ndiyo yaonyesha kwamba anayepata ufalme amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muawiya ufalme wake amepewa na Mwenyezi Mungu, Yazid ufalme wake amepewa na Mwenyezi Mungu, Marwan ufalme wake amepewa na Mwenyezi Mungu, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ufalme wake amepewa na Mwenyezi Mungu. Je, ni kweli aya hii yamaanisha hivyo au la? Taban, aya hii kama mufassiruna wanavyotuambia ina sababu ya kuteremka kwake, sababu nuzul. Aya hii mufassiruna watuambia kwamba baada ya fathu Makka mwaka wa 8 wa Hijra, baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuufungua mji wa Makka, kuuteka mji wa Makka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaahidi Waislamu kwamba Roma na Fursi pia zitaingia katika utawala wa Kiislamu. Tunapozungumzia Daulatul Rum na Daulatul Furs, katika zama hizo Ndio zilikuwa dola kubwa za dunia. Unapozungumzia superpower za wakati huo ni daulati Rum na daulatul Furs. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaahidi Waislamu kwamba hata dola ya Rum na dola ya Furs nazo vile vile zitaingia katika utawala wa Waislamu. Wanafiki wakaona ni mambo hayawezekani, itakuwaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu wake wachache waweze kuzipindua dola kubwa kama Rum, kama Furs ziwe chini yao? Ni mambo hayaingii akilini walivyoona wao. Wakawa wakisema ni amalun batilun wa wa'dun mustahilun, ni matarajio ya batil, hayawezekani. Wa wa'dun mustahilun, na ni ahadi ambayo haiwezi kutimia, ni impossible, haiwezekani. Wengine wakasema kwamba huyu Muhammad na watu wake wapambana na Makuraish wachache, hawana serikali, hawana dola, watawaweza wapi Warumi na Wafursi? Haya ni mambo hayawezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akateremsha aya hii, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa ufalme, aweza kumpa ufalme Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad. Si ajabu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzishinda dola za Rum na Furs, kwa sababu mambo yote yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biyadihi alkhair, biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza wa kila kitu. Hivi ndivyo mufassirina wanavyotuambia, lakini wanasema kwamba aya hii ni am, aya hii haizungumzii ufalme wa Bwana Mtume peke yake. Aya yasema tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, yani yoyote, si lazima awe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo wakasema hata Yazid pia aweza kupewa ufalme na Mwenyezi Mungu, hata Muawiya aweza kupewa ufalme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maneno haya, madai haya yana ukweli gani? Je, ni kweli Yazid ibn Muawiya na Muawiya bin Abi Sufyan walikuwa wakitawala kwa kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Qur'ani ndivyo inavyosema hivyo ama la? Ndugu zangu, kabla ya kufasiri Qur'ani, maulama wameweka misingi ya kutafsiri Qur'ani tafsiri sahihi. Ukiwacha mufassiri wa Qur'ani kufahamu vizuri lugha ya Kiarabu na fani zake, kwamba mufassir ni lazima ajue lugha ya Kiarabu, mufassir ni lazima afahamu fani, ala za lugha ya Kiarabu, nahau, sarfa, balagha. Ukiwacha vitu hivi kufahamu lugha ya Kiarabu, mufassiri wa Qur'ani yatakikana vile vile ayafahamu baadhi ya mambo, sio kujua Kiarabu tu. Waweza ukajua Kiarabu lakini ukakosea katika kutafsiri Qur'ani, na matokeo yake utakuja sema kwamba Yazid ufalme wake alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muawiya ufalme wake alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika maulama wa Kiahlu Sunna aitwa Ibnul Jauzi Al-Hanbali asema, idha raaita alhaditha yubayinu almaqula au yukhalifu almanqula au yunaqidhu alusula fa'lam annahu mawdhu'un. Ukiona hadithi yoyote inayoambiwa ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yukhalifu yubayinu almaqula, yapingana na akili. Hadithi yaambiwa Mtume kasema, lakini yapingana na akili. Au yukhalifu almanqula, au yapingana na sunna qat'iyya, sunna sahihi iliyothibiti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Au yunaqidhu al-usula, au yapingana na misingi muhimu ya Uislamu, fa'lam annahu mawdhu'un, fahamu kwamba hadithi hiyo ni maudhu. Msingi huu huu twaweza tukauleta katika tafsiri ya Qur'ani, kwamba tafsiri ya Qur'ani itakayopingana na akili au ikapingana na sunna sahihi au ikapingana na misingi ya Uislamu iliyo sahihi, tafsiri hiyo ni tafsiri muharraf, ni tafsiri inayopotosha maana ya Qur'ani. Nitawapa mfano. Mmoja katika maimamu na maulama wa Kiwahabi aitwa Al-Hasan ibn Ali Al-Ahwazi. Al-Hasan ibn Ali Al-Ahwazi katika maulama wao wa karne ya tatu amepokea riwaya katika kitabu chake chaitwa Sharhul Bayan fi Uqudi al-Iman. Riwaya yasema, lamma arada Allahu khalqa nafsihi khalaqa khaylan faajraha hatta araqat thumma khalaqa nafsahu min dhalika al-araq. Riwaya yanasibishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamma arada khalqa nafsihi, alipotaka kujiumba, khalaqa khailan, kwanza aliumba farasi, faajraha, kisha akamkimbiza, akamtoa mbio, akampeleka mbio, hatta araqat, mpaka yule farasi akatoka jasho. Fakhalaqa nafsahu min dhalika alaraq, Mwenyezi Mungu akajiumba kutokana na jasho la farasi. Hii ni hadithi yaambiwa ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad. Sasa jiulize akili yako, Mungu hayupo. Yeye asema Mungu alipatikana vipi? Mungu alipatikana kwanza aliumbwa farasi, kisha akakimbizwa mbio, akatoka jasho. Lile jasho ndo likatumika kumuunda Mungu. Sasa jiulize akili yako, Mungu hayupo, aliumba farasi ni nani? Kwa sababu kwa maneno yako Mungu kaumbwa kutokana na jasho la farasi. Baada ya farasi kwenda mbio, jasho la farasi ndio akaundiwa Mungu kwa jasho la farasi. Huyu farasi aliumbwa na nani? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili, Mungu aliyeumbwa atakuwa ni khaliq au ni makhluq? Atakuwa ni makhluq, sio khaliq. Na Mwenyezi Mungu Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu. Kwa hiyo hadithi hii haiwezi kusihi kwa sababu yagongana na misingi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni azali.
Hana mwanzo wala hana mwisho. Yagongana na msingi wa akili kwamba kitu hakiwezi kujiumba chenyewe. Vipi Mungu atajiumba mwenyewe? Kwa hiyo hadithi hii yapingana na uqul, yapingana na manqul, yapingana na usul, haiwezi kuwa sahihi. Vile vile mufassir anayetafsiri Qur'ani yatakikana afahamu vizuri ilmu al-kalam, mambo ya aqida, kwa sababu katika tafsiri yake aweza akavunja misingi ya kiaqida kwa ujinga wake, kama anavyosema Al-Alusi kwamba katika mambo ya msingi kwa mufassiri wa Qur'ani ni kufahamu ilmu al-kalam, elimu ya mambo ya aqida, fima yajuzu ala Allahi wa ma yajibu lahu, ajue mambo ambayo yamfalia Mwenyezi Mungu kusifika nayo na sifa ambazo ni wajib Mwenyezi Mungu asifike nazo. Wama yastahilu alayhi, afahamu mambo ambayo haiwezekani Mwenyezi Mungu kusifika nayo, sifa ambazo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu kusifika nazo, ayafahamu. Wanadharu fi nubuwa, afahamu vile vile mambo ya utume, sifa za mitume ni sifa gani, ni mambo gani mitume hawafai kusifika nayo, ni mambo gani mitume ni lazima wasifike nayo. Idh laulahu, kwa sababu bila ya mufassir kufahamu mambo haya, yaqa'u almufassiru fi waratatin, mufassir ataanguka katika matatizo, atatumbukia katika makorongo, atatafsiri tafsiri potofu ambazo zagongana na akili, zagongana na misingi, zagongana na sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salla ala Muhammad. Tukirudi katika tafsiri ya aya, unaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewapa ufalme watu wote, hawa wafalme wote wanaotawala Mungu ndio kataka. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ufalme Netanyahu ili auwe wanawake na watoto Gaza? Haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ufalme Adolf Hitler ili autie ulimwengu katika vita vya pili vya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ufalme Yazid ibn Muawiya ili amuue mjukuu wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni mambo yanapingana na uqul, yunaqidhu al-uqul, yanagongana na akili. Hakuna hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa ufalme watu waovu akawaacha watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuache Ali bin Abi Talib alayhi salam, ampe utawala Muawiya bin Abi Sufyan. Mwenyezi Mungu amuache Imam Hussein alayhi salam, ampe utawala Yazid ibn Muawiya. Haiwezekani. Sasa ni ipi tafsiri sahihi ya aya hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, Mwenyezi Mungu anampa ufalme anayemtaka na anaunyang'anya, anauondosha ufalme kwa anayemtaka. Nini tafsiri sahihi ya aya hii? Ndugu zangu, tafsiri sahihi ya aya hii kwa mukhtasar kulingana na wakati ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu ameumba kanuni mbalimbali, kanuni za kisiasa, kanuni za kiuchumi, kanuni za kijamii. Yeyote atakayefuata kanuni hizi atafanikiwa, na yeyote atakayepingana na kanuni hizi atafeli katika jambo lolote alilolichagua. Mathalan, mtu akitaka mtoto Kanuni aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni mwanamume aoe na kama ni mwanamke aolewe, mwanamume awe na mke na mwanamke awe na mume, ndipo mtoto atakapopatikana. Lakini mwanamume akibaki peke yake bila ya mke na mwanamke akibaki peke yake bila ya mume, hakuwezi kupatikana mtoto. Ni kinyume cha kanuni, ni kinyume cha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa miujiza kunapokuwa na malengo, kama kwa Nabiullahi Isa salawatullahi wasalamuhu alayhi alipozaliwa bila ya baba. Yale yalikuwa ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye vile, lakini sio kanuni inayoendesha ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Nasir, ndiye mtetezi, ndiye muin, ndiye msaidizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hawezi kukusaidia mpaka wewe mwenyewe ujisaidie. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Waislamu wakiwa wataka kushinda lazima waandae silaha. Mwenyezi Mungu asema wa a'iddu lahum, waandalieni mastata'tum min quwwa, nguvu zozote mnazoziweza muandae wenyewe, sio mkanunue kwa makafiri, muandae wenyewe. Na tumeona faida ya kuandaa silaha wenyewe baada ya vita hivi vya siku chache kati ya Iran, Jumhuria Islamia na Israeli. Lau wengelikuwa wanajua silaha alizonazo Muirani, lau Irani ingelikuwa anunua silaha kwa makafiri, bila shaka wengeambiana kwamba yule ana silaha kadha na kadha na kadha. Israeli ameingia katika vita, hajui silaha za Muirani, akaona mufajaa, akaona mambo ya kushangaza, mambo ya vituko, mambo ambayo hakuyafikiria. Kwa nini? Kwa sababu Wairani walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, andaeni nguvu, andaeni silaha za kupambana nao. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika uchumi kuna kanuni zake. Haijalishi wewe ni Muislamu au si Muislamu. Kwaweza kukawa na watu wawili, mmoja ni Muislamu na mmoja ni Mkristo mathalan, na kila mmoja kwa mwezi apata milioni 1. Lakini yule Muislamu baada ya wiki moja matumizi yake zimekwisha. Yule Mkristo mwezi ukisha ametumia nusu, nusu imebaki. Baada ya mwaka ni nani ataendelea kiuchumi? Ni Muislamu au ni Mkristo? Atakaendelea ni Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu amefuata kanuni za kiuchumi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni katika mambo mbalimbali katika ulimwengu. Mtu ambaye anatafuta cheo, anatafuta nafasi ya utawala, kuna mbinu na kanuni zimewekwa. Yeyote atakayefaulu kuzitumia mbinu zile atafika katika malengo yake, awe ni Muislamu, awe ni kafiri, awe ni mwema, awe ni mwovu. Ukitumia mbinu sahihi, mbinu zitakazokufikisha katika malengo, utafanikiwa. Hii ni kanuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tuutil mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau, maana yake ni kwamba mtu yoyote atakayetumia kanuni za kutafuta utawala na akazitumia kwa njia sahihi atapata utawala, atafika katika mansaba anayoyataka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni qadirun ala kulli shay'in, ni muweza juu ya kila kitu, aweza kumzuia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumzuia. Engeliweza kumzuia Muawiya asipate ukhalifa, engeliweza kumzuia Yazid ibn Muawiya asipate ukhalifa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliacha kanuni ziongee, aliacha kanuni zifanye kazi.
Kwa hiyo kwa msingi huu yasihi kusema kimajazi kwamba Yazid alipewa ukhalifa na Mwenyezi Mungu, sio hakika, kimajazi. Kwa nini? Kwa sababu lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala engelimzuia asingefika, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haendeshi ulimwengu bila ya kanuni, aliacha kanuni zifanye kazi. Hii ndiyo maana kwa ufupi ya qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Lakini haina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka, alikusudia Yazid awe khalifa, alitaka, alikusudia Muawiya awe khalifa. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii dunia na ameweka kanuni. Yeyote atakayetumia kanuni atafanikiwa, awe mwema awe muovu, awe kafiri awe ni Muislamu. Na Banu Umayya walizitumia kanuni za utawala wakaweza kufika katika utawala, na Banu al-Abbas nao walipokuja wakazitumia kanuni kuwaondosha Banu Umayya kama walivyoingia, na Banu al-Abbas nao wakaja wakawaondosha, na Banu al-Abbas nao ikafika muda wakaondoka. Kila mara anayetumia kanuni anaweza kufaulu katika maisha haya ya dunia. Taban, kufaulu katika dunia si lazima iwe ni kufaulu katika maisha ya akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, aya haizungumzi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ridhaa yake, kwa matakwa yake alitaka Yazid awe ni khalifa au Muawiya awe ni khalifa au mfalme fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka awe ni khalifa. Ni kwa sababu wamezitumia zile kanuni, ima watu kwa udhaifu wao wakawakubalia, au kwa udhaifu au kwa unyonge au kwa uoga, yule mfalme akaweza kuzitumia akafika katika utawala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, hawezi kuacha hawezi kuwapeleka watu waovu wakapata ukhalifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alayka ya sayyidi wa maulai ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ansar al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.